Ni Ga Power TV online hapa na Tiamo Baby. So leo tupo na Bibi Honori na Queen. So leo ni siku yake ya furaha ambayo sherehe yake ilifanyika jana kwa kumzaa mtoto wake wa kiume. Mungu ni mkubwa, alimsaidia akajifungua salama. So lakini jana hatukufanikiwa kuja kumsalimia kwa sababu ya process nyingi za kazi. So lakini leo tumeona sio vibaya kuja kumsalimia na kumjulia hali na changamoto alizopitia katika ujauzito wake aliokuwa nao na mangapi amepitia kipindi amebeba mimba na amejifungua kwa design gani. So mimi sitakuwa mwongeaji sana, ningependa mumsikilize Honori, atakuelezea mwenyewe kuhusiana na mimba yake, yani alivyoweza kuilea mpaka amefanikiwa kuitwa mama kwa siku ya leo. Inakuwa vipi mami?
Poa.
Mzima?
Agacho.
Umekaza?
Kawaida.
Naona ya umeshine unyamwezi kama wote, sio?
Ya, nagharamiwa, lazima ni shine.
Unagharimiwa na nani wewe?
Na mume wangu
Yupi? Mbona si hatumjui? Mbona mume wako umemweka nanili VIP, yani public sana, hataki kuonekana kwa watu.
ataonekana suni, lakini sio sasa hivi.
Yeah, mi ningependa kuuliza maswali kidogo. Vipi kuhusiana na swala la mimba? Umeonaje changamoto ya ujauzito?
Ah, kawaida tu. Ya, ni kawaida. Hata Mungu akikusaidia nini utaenda kuona ni kawaida. Wala usiwezi nikakutishia, hapana.
No, kwa sababu tunazungumza hivi kwa sababu umepitia changamoto nyingi sana. Maneno ya watu yalikuwa ni mengi kupitia mimba yako kwamba ona hii mimba ni hivi na hivi, mara sijui mimba sijui ni ya wanaume wangapi. Yaani maneno yalikuwa ni mengi sana kuliko hata wewe mwenye mimba ndio unajua baba ni nani na mtoto ni wa nani.
Ya, lazima maneno yawe mengi kwa maana mtu akizalia nyumbani watakwambia eti amekataliwa na mume. Ya, lakini mimi sijakataliwa. Taarifa zilienda nyingi, mara sio ujauzito, mara ni ujauzito. Ah, nikapuuzia, nikaona mimi ni mtu ambaye na akili zangu na najielewa nini nafanya. Ya.
Ya, mbona watu walikuwa wanadai sana kwamba mimba ni ya watu wengi. Baba huyo mtoto ni baba wengi sana, lakini wewe ukadai kwamba ni mwanaume mmoja na mpaka sasa hivi umekamani ni mwanaume mmoja. Kwa nini watu walikuwa wanazungumza maneno hayo?
Ni lazima zungumze kwa maana watu ndio wanatuona. Ya, unapotembea ujue kuna watu wanakufuatilia, sio kila mtu ambaye anakupenda, hapana. Kama ni watu 50 utakuta ni watano wanakuchukia, wengine watu wanakupenda. Kama ni 100, 50 anakupenda, 50 haikupendi, inawezekana eh. Kwa
Yes, umejisikiaje kuitwa mama kwanza?
ya, yani hapa najisikia tu amani muda wote.
Mtoto wako ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Anaitwa nani?
Troy.
Anaitwa Troy, babake na Troy. Mbona hatumjui? Tunataka tumfahamu babake na Troy kwa maana tunasikia shughuli jana ilikuwa ni pambe sana.
Ya, lazima iwe pambe kwa maana mimi mwake mwenyewe ni pambe, itakosaje kuwa pambe? Ya, lazima.
Ya, nasikia ulicheza ukavunja maono ya hela yote ukitaka masiara kwenye sherehe ya mtoto wako, sio?
Ya, nilitaka nioneshe kama mimi uwezo ninao. Ya, uwezo.
Sababu alisema sana una kizazi, uzai, sijui nini, uchepuko mwingi sana, unatoa mimba nyingi sana, lakini leo umewaletea kitu na wamekiona, sio?
Ya, nimezalia mwanaume, yaani nataka wale kazi wengi sana. Nataka gharama eh. Wale ambao hawajaolewa nini, hawajaolewa na mwanangu. Ya.
Kwa unaweza kutuambia kwamba gharama kuanzia shughuli, pikipiki, vyakula, mziki, vinywaji, so vyote aligharamikia baba wa mtoto, aligharamikia nani?
Ya, tuseme tu gharama ni za upande wote, upande wa mwanangu na baba wa mtoto. Ya, siwezi nikazungumza mabaya, hapana. Yeah.
Lakini mbona kuna maneno mengi alikuwa anazungumzika kwamba mwanaume hakuchangia chochote katika sherehe ya uzazi wako.
Alichangia. Na hata sipochangia, mimi narizika na hali yake na narizika na hali yangu. So maneno atumia anaweza kanisumbua akili, hapana. Yeah.
Na kilichofanya usiende usitoke nyumbani kwa mume wako, kwake na mume wako, shida ilikuwa ni nini?
Shida kule mimi siwezi nikapaenda kwa maana mimi nitakuwa naishi na mume wangu na huwa hapa ni mtoto wangu kwanza mimi kumzaa, vitu vingi vingi vingine sivifahamu. Lazima kwanza nikae nyumbani, endapo miezi miwili mitatu ndo nitaenda kwangu. Yeah.
Yes, baada ya kufanikisha kuitwa mama, unahisi ni vitu gani utapunguza ambavyo ulikuwa unafanya hapo nyuma na vitu gani sasa hivi ambavyo unatakiwa kuviacha?
Yaani nitaacha vitu vingi tu na nitapunguza vitu vingi. Yeah, endapo ukizaa unakuwa, yani unakuwa kwanza. Unajijua mimi hapa ni mtu fulani na nafanya kitu kipi.
Yes.
Kwa sababu mimi ni mama. Sio kila sherehe nitakuwa naenda, hamna. Kwa maana mimi najua nikitaka kwenda kwenye sherehe lazima niende na mtoto wangu, sina mtu wa kumwachia. Ila sidhani kama kwenye masherehe nitakuwa naenda kwa maana Siwezi.
Yes, kwa sababu tunaona ulikuwa unapenda sana party za usiku, misele sana, yani ulikuwa yani una business nyingi ambazo muda mwingine zilikuwa hata hazina maana. Kwa hiyo sasa hivi unaamua kuziacha kabisa na kuzistopisha kabisa. Na hata marafiki ambao unaona sasa hivi hawana faida kwako, unawaambia nini?
Ya mimi ambacho tu naweza nikawaambia wapambane tu na hali zao. Ya mimi sina mnafiki wa kuongea, hamna. Naongea kila mtu analifahamu ambalo mimi naongea hapa kwenye media na litajulikana. Ila tu mimi nitakachoambia Mungu nao atasaidia, atajifungua, atakuwa kama mimi, wataitwa mama. Yote inawezekana.
Na kuna watu pia walisema Ono akijifungua hatotoka na chochote, hatogharamika na chochote, yani hatovaa, hatopendeza na wala shughuli yake haitokuwa na chochote. Kwa hiyo unaweza kuambiaje wale marafiki zako waliokuwa wanakusupport kipindi uko nao kabla ya mimba, lakini mwisho wa siku, siku ya mimba wanakugeuka na wanaanza kuongelea maneno mabaya kwa watu. Unawaambia nini?
Yaani ambacho mimi nitawaambia nawapenda sana tena nawachukia, kwa maana mimi sitakagi mtu mnafiki kwangu, hapana, sitakagi. Leo tuongea maneno yako, hujui mfuko wa mtu ukoje. Ya mimi leo nakwambia ati wewe huna hela. Wewe nakwambia sasa hivi baada ya hapo unapata hela ambazo sio ambazo mimi sijawahi kugusa. Inakuja vitu vile tofauti. Kwa hiyo mimi siwezi yani mwanadamu mwenzangu mimi anaweza kanipangia maisha, hamna
Kwa sababu aliongea vingi sana. Ni sasa kuna wakati sasa hivi kuna marafiki ambao huongei nao kabisa.
Ya kuna wengine ambao siongei nao. Yaani lazima siwezi nikaongea nao kwa maana mimi sitakagi rafiki mnafiki. Au yule kaniambia eti ujauzito ni bangi, hamna. Kwanza rafiki yangu ndo akunipa mimi moyo. Ya yule mtu amekataa ujauzito ni hivi. Mtu anastahili kuishi kwa njia hizi. Sasa wao pale kumpa mwenzako moyo ndio unaenda kumkata tamaa.
Yes, na unaweza kumwambia rafiki yako yupi ambaye halikutia moyo na akakupa matumaini na mpaka sasa hivi mpo naye pamoja, unaweza kumwambia neno gani kwa marafiki wote waliokutia moyo?
Ya mimi nitakachomwambia tu nashukuru sana.
Yes.
Kwa maana rafiki ambaye nitia moyo na kuniheshimisha kwa watu, nilikuwa tena sina nguvu za kuongea kwenye watu, nisingomaza kwa maana alikuwa ananishauria. Kuna maamuzi ambayo nilikuwa nishachukua, lakini alinishauria nikaona acha tu nifuatie kwenye hii njia. Nilivyofuatia mambo akakuja sawa. Kwa hiyo mimi niseme tu namshukuru. Yeah.
Na ilikuwaje mpaka ukarudi nyumbani na wakati bibi mkubwa alikuwa ashakufukuza nyumbani?
Amna, mimi mamangu anaweza kanifukuza.
Kwa alikuwa ni maneno ya watu na tunakumbuka ulikuwa haupo kabisa nyumbani.
Nilikuwa naishi kwa bibi.
Kwa nini unaishi kwa bibi na wakati mama yupo?
Kwani wao hawawezi kuona mtu anaishi kwa bibi yake na mama yupo?
Na hauna mazoea ya kuishi kwa bibi yako. Baada ya wewe kuwa na mimba tu na ukahamia kwa bibi. Kwa sababu hapo kutoka kuna changamoto fulani, labda mligombana na mama hivi na hivi, akakwambia sitaki kukuona hapa. Tunajua wadada siku zote akiwa na mimba lazima mama au baba atakuwa ni mkali kwa maneno.
Hapana, mimi mamangu anaweza kuwa mkali kwa maana huyo hapa ndo mjukuu wake wa kwanza. Haiwezi kuwezekana na mamangu akili kama na wewe hana. Endapo ingetokea hivyo, mfano angenifukuza mimi singerudi nyumbani na wala singeenda kwa bibi. Najua mwenye ujauzito yupo, kwa nini siende kwa mwenye ujauzito? Yaani ningeenda kwangu wala singeenda kwa bibi yangu, kwa maana bibi yangu hakuwa nakula raha na mimi. Yeah.
Kwa mwenye ujauzito amekubali ujauzito baada ya miezi mingapi? Kwa sababu tulisikia vingi sana kwamba umekataliwa na mwenye ujauzito wake kaukataa, na yani na hataki kabisa kuelewa kuhusiana na ujauzito huo, na ulisababisha mpaka mke wake akaamua kuondoka na kwenda kwao.
Na mke yake nani? Kwa maana mimi sikuelewi.
Kwa sababu tukisikia mpaka muda mwingine unaitwa nyumba ndogo, kwani wewe ndio mke wa kwanza kwa mwanaume wako?
Nyumba ndogo, wana wanao kuniita mimi nyumba ndogo.
Kwa nini ukuite nyumba ndogo na wakati wewe sio nyumba ndogo? Kwa sababu angekuwa ni wako peke yako ungetoa bi mkubwa, si ndio?
Mimi haijalishi bi mkubwa wala nyumba ndogo, mimi ala hata nihusu. Ndio nihusu tu nimlee mtoto wangu vizuri basi.
Yes, lakini mume wako una wanawake wangapi sasa hivi?
Wanawake wangapi? Ni mimi mmoja.
Hapana, unatudanganya. Kwa tu mkweli, lakini ipo mwisho wa siku tutakuja tumjue mume wako, tumuulize uliona aibu sisi.
Hamna, siwezi kuona aibu kwa maana tukihesabu ndoa za Marekani na kambini vitu vile tofauti.
Kwa nini?
Lazima niongelee tu ni mimi mmoja.
Kwa nini ukisemea Marekani unamaanisha nini?
Nikisema Marekani namaanisha nini? Mke wake wa kwanza, tuseme mke wake wa kwanza ashaenda Marekani. Yeah.
Wewe ndio sasa hivi mke wake wa pili.
Okay, so unawashauri nini wadada ambao hawataki kuzaa, ambao wanabeba mimba wanatoa, wanakuwa wanakata tamaa bado mapema na wakati umri wa kuzaa bado unaruhusu?
Mimi siwezi nikatoa ujauzito. Kwa maana mimi mamangu alinizaa, iweje mimi nishindwe kuzaa? Ya lazima nizae kwa maana mimi nizaliwa.
Unawashauri nini?
Ambacho mimi naweza nikashauria tu ache kutoa ujauzito. Endapo uko kwenye pitapita zako za kutoa ujauzito wako unafika unakufa, hii italeta huzuni. Ya itahuzunisha sana.
Yes.
Mtoto fulani alifariki alikuwa toa ujauzito. Inahuzunishaga sana. Kwa bora uzae, kama hakuna Mungu yupo atasaidia.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.